Twende mbele za Mungu kwa sauti yako. Ukiambiwa fungua kinywa unaangalia chini. Sasa unashindwa kuomba, kila siku una run pale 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 pale, hakuna kinachotokea mbele yako kwa sababu uko pale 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 pale. Kwa nini? Kwa sababu hakuna utii. Ukiambiwa omba, ndio inakuwa kama umeambiwa acha kuomba. Sio washiriki katika kuomba, bali unapopewa nafasi, tumia nafasi. Nafasi haiji mara mbili, leo sio jana au leo sio kesho. Unayemwona leo ana kitu, kesho utapiga saluti kwake. Sauti yako aya, pandisha sauti. Mimi nafuatilia sauti yako. Aya, pandisha, ongeza tena, ongeza sauti. Mwenye kuomba aombe, kama ni muombaji toa sauti, toa sauti yako, omba unachohitaji na Mungu atafanya. Yesu Kristo anakutana na mkoma. Mkoma anamwambia ukiweza waweza kunitakasa. Biblia inasema Yesu akanyoosha mkono akatakasika. Ongeza sauti tena. Moja, mbili, tatu, ongeza tena sauti. Malaika wameshuka, malaika wameshuka kwa ajili ya kupokea. Naona mbingu imekuwa nyeupe kabisa kwa sababu wamefunguka kwa ajili yako. Karibu Apostle.
Fungua kinywa, mtu wa Mungu, mweleze Bwana. Neno la Bwana linasema Yesu yeye ndiye njia, kweli na uzima, na anayejikana akamfuata atapata wokovu.